Sabugo! Unataka kufanya nini?
Wewe umeona nini?
NIMERUDI, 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 NIMERUDI.
Sasa mtaalamu Kuza Makuze, naombe moja tu tena. Hichi kimfuli cha chini ya pua kinatusumbua sana. Naomba ukisambaze mara moja mtaalamu.
Sabugo, naona kama unanichokoza, si ndio? Hujalizika na msaada niliofanya kwako? Mbona kama unataka kunikera? Sikiliza nikwambie. Mimi nilichokuja kwako ni kukusaidia wewe tu. Mimi sijaja kwa ajili ya kupambana na chini ya pua. Nimekuja kukusaidia wewe na wala sio hata huyu aliyeenda Kongo. Si unanielewa?
Naomba unisamehe sana Kuza Makuze. Sikupanga kukosea. Ni wazo tu ambalo nilikuwa natoa. Sikujua kama nitakukwaza.
Sabugo, kuwa makini. Umenielewa? Acheni unyanyasaji.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Wewe tena. Hivi Mwanji, nikwambie mara ngapi? Na unawezaje kuja hapa kwangu bila ruksa? Haya ndio umekuja ukamkuta Bwanga ndani. Unajua atakachokufanya wewe?
Kwanza samahani kwa sababu nimekuja bila taarifa. Lakini ni kwa sababu tu nimekumisi. Unajua toka jana sijaweza kukuona. Kwa hiyo nikaona njia pekee ya kuweza kukuona ni mimi kuweza kufika hapa nyumbani kwenu. Lakini pia mimi sijaja kwa ubaya kiasi kwamba niogope kwamba mume wako akiwepo. Unajua ni vizuri kufuata moyo wako unavyotaka kuliko kufuata moyo wa mtu mwingine anavyotaka. Mimi moyo wangu nataka kuwa karibu na wewe, lakini pia kukuona kila wakati. Nisamee kama nitakuwa nimekosea, kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi kama unavyoniona ni mzima na niko salama kabisa. Sasa naomba uondoke. Ondoka bana.
Wendy, mimi nadhani nilishakwambia toka jana kwamba siku nikifa kwa sababu ya mapenzi, kijiji kizima na dunia nzima nitaweka kwenye historia kwamba kuna mwanaume anaitwa Mwanji alikufa kwa sababu ya kupenda.
Vipi? Mbona unashangaa?
Hii ni maajabu. Mzee Sabugo, unamaanisha umejifungua au?
Nilikwambiaje? Mimi ndio Mzee Sabugo. Huwa sikubali kushindwa katika dunia hii na chochote kile. Iwe jua, iwe mwezi, iwe mvua. Mimi huwa napasua mawimbi.
Ni sawa, lakini imekuwa ni afadhali, maana ilikuwa ni aibu sana kiongozi mkubwa kama wewe kwenye uchawi kuwa na ujauzito.
Na kitu kingine, nimefurahishwa na hii hali ulionao kwa sasa, maana mwanaume wa kwanza duniani kubeba ujauzito ulikuwa ni wewe. Afadhali hata umepona. Lakini ni nani ambaye amekutibu?
Unataka kujua? Kuna mwamba mmoja, kijana mdogo sana, anaitwa Kona Kuze au Kuze wa Makuze. Unaweza kumdharau tu kwa kimo, ila ni hatari sana. Mambo yake ni baraa. Si Tanzania tu, dunia nzima hakuna kumfikia mnyama yule.
Basi imekuwa ni vizuri. Natamani siku moja nikutane na Kona Kuze na mimi nimuone, maana hapa nina ukame wa wanawake, nataka nipate wanawake. Na kingine mkuu, yani kwa sasa wanawake wameanza kunikubali kwa sababu nimetoka kwenye ile hali ya uchawi. Nilikuwa na kaombi kidogo, mnipe muda tu wa kuwa uraiani. Sasa hivi nitumikie vizazi, nichezee vizazi huko, tutaonana hata mwakani.
Mimi simuogopi mume wako, ila moyo wangu nahitaji kuwa na wewe. Moyo wangu unanisukuma kuwa karibu na wewe. Kama nimempoteza baba yangu, mama yangu, watoto wangu watano wote, mimi na faida gani ya kuishi? Kwa hiyo niache nife kwa sababu ya mapenzi. Niko tayari katika hilo. Lakini pia kuna kizawadi kidogo nimekuletea. Ni kidogo sana, ila nimefanya kwa upendo tu. Tafadhali naomba uweze kuipokea zawadi yangu.
Nashukuru. Unaweza ukaenda.
Wendi, kunywa basi hata kidogo tu, walau niondoke nikiwa nimeona umekunywa.
Mwanji, naomba uondoke. Yaani kwa nini unajitafutia kifo? Hii nyumba Mwanji watu hawakanyagi ovyo. Wewe kwa nini unakuja kuja hapa? Naomba uondoke.
Sawa. Ninashukuru pia kwa kuipokea zawadi yangu. Acha mimi niende. Lakini Wendi.
Mwanji, naomba uondoke. Juisi yako si nimeshapokea? Naomba uondoke.
Sawa. Acha niende nifanye kama unavyotaka. Lakini ninaomba usisahau tafadhali sana. Nakupenda sana. Moyo wangu, furaha yangu yote umeibeba wewe. Sijali kuhusu Bwanga, pia najali kuhusu moyo wangu. Asante sana.
Alafu sikiliza, iwe mwanzo na mwisho kuleta miguu yako hapa. Nadhani umenisikia.
Sawa. Asante.
Haya, nenda.
Unataka kuniambia nataka uache uchawi? Kijana Tindo, wewe bado mdogo sana. Ndio safi kukupika ili kuja kufika kwenye umri wetu kama sisi wazee, unakuwa ni konki. Yaani ukisonta tu hivi miti inakauka yote. Umeelewa? Hizo ni ajali ndogo ndogo tu, usiziogope kijana. Hebu rudi kilingeni baba, tufanye kazi.
Vipi rafiki yangu Tindo? Mbona umenawiri vipi? Siku hizi umeoa?
Mkuu, mimi naomba niwaache.
Hebu subiri kidogo. Nataka niambie ugomvi wenu bado unaendelea?
Kiukweli mkuu, mimi na Mbigiri, afe yeye nife mimi, ndo ugomvi utaisha. Bila hivyo,
Kwa sababu kakusalimia hujajibu. Unaona, kazi kutembea na demo jamaa yako. Wewe ni malaya sana. Eh? Watu walali. Na jamaa amekusamee tu, angekuwa kitamu zaidi ya sukari.
Mkuu, kumbuka mimi nilifanya mstaarabu. Wala mimi sikumtaka, ila yeye ndo alinishobokea.
Kwa nikaona hapa nikimwacha ataniletea dharau. Mkuu, kama unavyojua, ukishaliona lile pango halafu muda huo mvua inanyesha, huwezi ukaacha kujikinga. Hivyo niliamua tu nijikinge ili nisiloe.
Wewe ukujua kama ni watindo hiyo? Afunga mdomo wako. Utakuja kufa.
Usiyempenda kaja. Naona sura baya umekuja. Sabugo. Yaani nimekuona toka kule, nikasema nikubebee dongo uje ulimumuse. Alafu naona hauna ujauzito. Mimi nimeenda wapi?
Macho duzu. Mimi ndio mzee Sabugo rafiki yangu. Huwa sitishiwi nyau. Na hakijawahi kunilamba. Sijawahi kushindwa. Alafu mimi sio dhaifu kama baba yako. Kitu kidogo tu mara Kongo, sio mara wapi. Sikiliza, mimi huwa namaliza mziki wangu hapo hapo napotokea papo. Natatua hapo hapo. Mimi mwenyewe huwa natatua.
Yaani hayo maneno unaongea, hata Simba aliongea hayo hayo. Akaongea akaongea, kipindi cha kwanza kikaisha. Ngoma bila bila. Cha pili Pacome akaweka kimoja. Chui! Kama miba. Kitu waya, dakika 90 zinaisha. 1-0. Sasa na wewe naona unataka uwe na kamdomo, uongee na kutazama na kuzoom in na kuzoom out. Wewe
Kijana, nishakwambia mimi ndio mzee Sabugo, huwa sishindwi, namaliza mwenyewe. Nimejitibu, kila kitu kimekwenda sawa. Na sasa nimekuja kiupya zaidi, nina nguvu zaidi. Labda nikwambie, nahitaji kumiliki kile kiti cha baba yako. Akiwezi, uweze kukimbia vita. Wewe sio askari. Askari huwa anakomaa mpaka mwisho wa vita. Mimi nimekomaa mpaka mwisho wa vita na nimeshinda. Sina mimba tena. Sabugo, na jambo lingine, mimi mzee Sabugo kwa sasa ni mpya na nakwenda kumiliki Lisha. Popote pale alipo, nipo, nilipo, yupo. Iwe usiku, iwe mchana, iwe mvua, iwe jua.
Hivi dada Wendi, unajua tangu nimefika pale kwako mpaka tunang'oa miguu yetu kuja huku sijamuona Bwanga kabisa. Afu nilikuwa nimepanga kumjulia hali, maana nilipata taarifa kuwa Bwanga ametiwa busha na chini ya pua na mwenzie Sabugo alibahatika kupata ujauzito. Sasa sijamuona.
Ni kweli kabisa mdogo wangu. Na siku ya pili sasa sijamuona Bwanga nyumbani. Na tangu ameondoka hajaniaga, hajanipa taarifa yoyote. Kwa hata sielewi yuko wapi.
Dada Wendi, umenifurahisha japokuwa sio nimecheka kwa dharau, ila wewe ni mke wa Bwanga na sheria ya ndoa ni mwanamke anajua siri za mwanaume na mwanaume pia anajua siri za mkewe. Sasa unavyoniambia hujui mmeo kaenda wapi, unanichanganya kidogo.
Ni kweli mimi ni mke wake, lakini mimi ni kama pambo tu kwake. Sitaki kujua lolote kuhusu yeye. Na hata nilipojaribu kuuliza kuhusu tatizo lake, niliambulia kipigo. Kwa sasa sina nguvu hiyo.
Siku mbili na pale nitapochukua kiti cha enzi, niko na mtoto mzuri mkono wa kulia, Lisha, na kula naye pole pole na mungunya kama Big G vile. Sijui mtasemaje. Mimi ndio nakwenda kuwa topu sasa. Mtake mstake, mtake mstake, hata baba yako lazima nipige saluti.
hapo kwanza nitupe jiwe. Hivi we mzee, Unachokiongea ukisikia? Sabugo sura baya. Yaani naona unalopoka sasa kama bibi harusi amevaa shela afu amesahau chupi. Wewe, yaani unayeongea ni ujinga na ujinga, ujinga tena ujinga kabisa. Sabugo. Sabugo. Unakuwa kama Lupiana Classic. Nywele hapa, nywele hapa. Mzee Sabugo, kiti cha baba yangu huwezi ukakalia wewe mbugila mbugila. Kwa sababu ukikalia kile kiti linatokea dole chini, linakuchoma, linakuchoma, linakuingia vizuri. Alafu utajua ni nini. Huo ni mlongo wa enzi. Nakaa mimi tu na baba. Alafu jambo lingine kusulisha. Yaani hilo sahau. Kama Simba alivyosahau kuchukua ngao ya jamii. Lisha ashakuwa mpenzi wangu kwa sasa. Samiri shwe. Wewe shwe. Duzu shwa. Juu kwa juu. Mimi ndo nishakuwa mume wake. Nashangaa Mbugira Mbugira unaongea ongea ujinga tu.
Kijana Machoduzu, we bado kinda sana. Kinda kinda kabisa. Sio na makinda alikuwa spika wa bunge. Kinda kitoto kidogo, yani wewe huwezi kushika sharubu za mtu mkubwa. Kitakulamba. Utachagua wewe. Uelewe ndio kwambia, uyafanyie kazi ama uyapuzie, uyachie hapa hapa. Mimi ndio Sabugo.
Sura kama mfuru za kambi na matore. Yaani Sabugo anatisha kwa namna moja au nyingine mzee. Sijui hata na nini, hajaenda Kongo kapona. Mbwa we. Mbwa we. Piga moyo konde mwanaume.
Ila haina shida. Dada Wendi, naomba unisamee kwa ninachoenda kukisema. Na wahenga wanasema ashakum si matusi. Ila kwa mimi ninavyojisikia na maumivu nilionayo, natamani hata Bwanga afie huko huko. Nikimaanisha sihitaji hata kumuona tena duniani. Kiufupi, akiwa hai huwa ananikera sana. Kwa sababu Bwanga alikuwa anajua kuwa Sabugo mimi alimchukua Msukule. Na wewe ni mkee kabisa. Na pia ni dadangu mie. Na hakukwambia chochote kile. Sasa sioni sababu ya yeye kuishi ulimwenguni. Ni heri akafa tu. Lakini dada, tuachane na hayo yote. Kuna taarifa imenitatiza na kwa namna moja imenifurahisha. Nimepata taarifa kuwa kwa sasa una mahusiano na Mwanji.
Wewe, hizo taarifa umetoa wapi? Sitaki kusikia tena kuhusu hizo taarifa, sawa? Naona ushaanza kusumbuliwa na njaa wewe. Hebu ngoja niandae ndizi tukapike.
Mzee Sabugo, yani ni afadhali nimekutana na wewe. Kukuonana na wewe Mzee Sabugo kwangu ni kama zali la mentali. Sikufikiria kama hii njia inaweza ikanikutanisha na wewe. Sabugo, hivi ni mwanadamu kweli? Nakuuliza wewe, una utu ndani yako? Wewe ni mwanadamu kama nilivyo mimi? Au na unaamini fika kuwa mwili wako nao una nyama na unapitisha damu? Mzee Sabugo, ulifikiria nini labda? Au ulifikiria kitu gani katika maisha yako mpaka kuamua kuwa mchawi katika maisha haya?
Wewe umeniharibia maisha yangu mzee Sabugo. Umefanya maisha yangu yameenda koma mpaka sasa. Nilikuwa mwanafunzi ambaye dada yangu na kaka yangu waliona fika kuwa nitafika mbali. Siku moja nitakuja kuwahudumia na kuwatoa kwenye hali ya uchumi mbovu, nikimaanisha umaskini. Ila mzee Sabugo kaingilia kati maisha yangu, na isitoshe ukanifanya nikawa mzukule ndani yako, yani ukautumia uchawi wako kuharibu familia yangu na malengo yangu. Sabugo, una mtoto wewe? Unajua uchungu wa mwana wewe? Dada yangu siku ya kwanza narudi nilishangaa kuona kakaangu ananikataa. Kakaangu baada ya kuniona alinikimbia Sabugo. Sababu kubwa ni wewe Sabugo. Sasa nikwambie kitu tu, ni heri uamini yupo hata ukimkuta haina shida, kuliko kaamini hayupo afu kamkuta. Yaani natamani kama wanakijiji wangenipa nafasi moja tu, wakufunge hiyo mikono, waifunge hiyo miguu, yaani usipate nafasi hata moja ya kujitetea mbele yangu. Mimi nakuahidi, Sabugo, yaani ningekuchana chana viwembe, ningekushika, ningekumumusa vile niwezavyo, nisingekuachia uhai hata kidogo. Na mimi ningeipata nafasi kama yako, nisingeruhusu hata utoke kwenye kifungo Sabugo. Na wewe ni mwanadamu mpumbavu sana. Umesahau kuwa pua yako imeangalia chini Sabugo. Kuwa na wewe kuna siku itafika utarejea ardhini. Unasahau kuwa wewe ni mtu ulioumbwa kwa udongo, yaani timisi inamaanisha mavumbi. Sabugo, umeharibu maisha yangu ya tosha. Umenifanya nimelia vya kutosha. Sihitaji niendelee kuona unaishi na sihitaji kukuona tena. Na wala nasema ningepata chance ya kukumumusa, mimi ningehakikisha na kutoa uhai we mzee.
Kaa kimya! Kumbafu mkubwa sana wewe. Hivi unafikiri kulia hayo machozi yako kwa mimi mchawi kwangu kama kinywaji tu? Kinywaji kabisa cha chepesi, sijui koka. Sikiliza Kidunga. Naona unatamani tena nikurudishe kuzimu. Huo mwaka mmoja ukaa uzimuni nimeona ukutoshi. Sikiliza, mimi ndio Sabugo. Sijawahi kufeli, kushindwa lolote katika dunia hii, yani chini ya jua. Sasa nitakurudisha kuzimu tena kwa miaka kede na kede. Yani kama walikusahau watakusahau tena. Hawatakuona milele katika maisha yako yote. Utanitumikia kazi zote daima mpaka mwisho wa dunia. Na bado mimi nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Yani mimi nataka nikuoneshe kitu. Mimi ni zaidi ya mwana Malundi. Sabugo!